Wagogo kwa lugha nyepesi wanasema seeing is believing. Tumekuja site tangu jana, wizara tume mmetupokea vizuri. Tulienda kule Ndogoe kwenye wilaya yetu ya Chamwino, jimbo la Mtera. Leo tumekuwepo tena wilaya ya Mpwapwa, Msagali kule kwenye ujenzi wa bwawa lile kubwa ambalo litakuwa tiba kwa maeneo mengi sana ya chini, kwa maana ya kupunguza ama kuondoa kabisa athari za mafuriko. Maana mafuriko haya sio tu yanatusumbua sisi huku Dodoma, hata huko chini mpaka Morogoro, Kilosa na huku kwetu watu wengi sana kipindi cha mvua wanapoteza maisha kutokana na kuto kuyadhibiti maji haya. Lakini tuko hapa na katika mradi wa BBT, kwa kweli eneo hili ndio maarufu. Eneo hili ndio off-taker wa mradi huu mama wa BBT. Mheshimiwa Rais amekanyaga ardhi hii kwenye kuzindua block farming. Kwa hiyo tuna imani utekelezaji mzuri wa mradi huu wa Chinangali ndio ambao utaleta picha nzuri huko, kwa sababu wimbo sasa hivi nchi nzima kwa makundi mbalimbali, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni wazee BBT, vijana BBT, sisi kule bungeni watunga sheria ni BBT. Tuna hamu na shauku kubwa ya kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo niseme tu hapa tulipo ndio kioo cha mafanikio ya mradi huu mama wa BBT wa nchi nzima. Tuna imani kama tutashirikiana sisi kama oversight machine yenu katika kuwasimamia na kuwashauri. Tukifanikiwa hapa, basi maeneo yote huko watu watapata moyo na wataona matokeo haya chanya ya mradi huu ambao kwa kweli nia yake sio tu kunyanyua kilimo chetu, bali kumgusa maisha ya Mtanzania mmoja mmoja, hususan kundi kubwa ambalo tunapiga kelele halina ajira, kundi la vijana na wanawake ndani yake, kuweza kuzalisha ajira za kutosha. Takriban mmejipangia milioni 3 kama sikosei. Kwa hiyo tangu jana tumeridhishwa niseme na kazi inayofanyika, lakini rai yangu kubwa muendeleze, maana tukitoa sifa kama mnafanya vizuri msione kwamba hizi discrepancies ndogo ndogo tulizoziona basi mzirekebishe na muendelee kuweka mfumo mzuri wa usimamizi ili tuendane na muda. Mambo haya ya kilimo yanaendana na mambo mengi yanakuja katikati. Unajua ukizembea tu siku chache au muda mchache inaweza lika unforeseen matter ikatokea ikaturudisha nyuma zaidi ya miezi 8 au mingapi. Na tayari tunaona watabiri wetu wanatuambia huko mbele tunategemea kuwa na mvua zisizo kawaida za wingi sana za El Nino. Kwa hiyo tutumie huu muda huu hata kama tunafanya kazi usiku na mchana, ili mradi kujitoa katika danger ya kupata athari na tukarudi nyuma kwenye utekelezaji wa miradi yetu hii. Lakini rai kwa serikali, serikali zetu za huku wilayani huku na mpaka tushuke chini kwenye local government, Embu serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo, hasa tume yetu hii ya umwagiliaji imefanya uwekezaji mkubwa mkubwa mno. Hawa hawamiliki wakulima, hawa hawamiliki wananchi. Hii miradi mnaimiliki nyie, hata kama wao ndio watekelezaji. Mradi leo ukisomeka huu unasomeka kama upo kwenye halmashauri ya wilaya ya Chamwino, haisomeki kama huu mradi uko ofisini makao makuu ya kilimo Dodoma mjini kwa Bashe. Hapana. Sasa tusisubiri mpaka kuitwa, tusubiri mpaka kuambiwa. Natoa wito kwamba serikali hizi za local government, kwa maana wilaya, kata, kote mpaka chini mpaka kijiji, wawe sehemu ya utekelezaji wa miradi hii kwa hatua zote, ili wahakikishe kwanza inakamilika vizuri. Lakini pia ndo hayo mawazo hata waheshimiwa wabunge wanatoa kwamba tuhakikishe yanakuwa yanafungamana na jamii zetu. Mfano kama leo mnaweka skimu za umwagiliaji maji, matumizi yake 90% yatakuwa ni kwa ajili ya kilimo. Lakini maeneo haya ni kame. Sasa isije kafika hatua wananchi huko wanasema wao wanajali mimea kuliko sisi. Yaani wameweka tu maji kwa ajili ya kukuza mimea, sisi huku tuna Kufa kwa sababu hatuna maji au mifugo yetu inakufa kutokana sasa hii mzigo wote tukiwaachia hawa wanaotekeleza miradi kwa maana ya tume na wizara, tutakuwa hatuwatendei haki. Sisi serikali za huku chini tukiwa nao bega kwa bega, tutahakikisha kuwakumbusha, jamani, hapa mnaweza mkafanya CSR mkachimba kisima au tu kuweka miundombinu iwafikie wanakijiji wachache wanaozunguka ili waone tija kwamba hii miradi yetu imefungamana na kutatua pia matatizo ya ambayo yanayoguswa jamii, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tunapata walinzi wa kudumu wa miradi yetu. Watu jamii hizi zitaona kwamba na wao ni sehemu ya kwa sababu tunajua asilimia kubwa ya vijana hao tunawaleta wanatoka kwenye maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu. Kwa hiyo ili tupate hao watu wetu huku wakulima wanaozunguka wapate sense of ownership, na tumeona idea za tume ni nzuri. Kila tulipokanyaga mnazo propose kwamba hapa pia tunaweka hizi kule Ndogoe zimetengwa zaidi ya 1000 kwa ajili ya kuwapa wakulima wa pale wa eneo ile, lakini tumeona huko Mpwapwa kule tayari mmesema kuna program ya kujenga skimu mpya ambayo mtaconsider wakulima wa pale pale. Kwa hiyo sisi tunawapongeza, lakini tu kuomba kwamba sasa na hizi local government basi ziwe sehemu na kuweza kusaidiana na tume pamoja na wizara ili kuhakikisha jamii inayozunguka inafaidika. Kwa hiyo sisi turudie tena kwa kuwapongeza sana kwa kazi nzuri, ila tuzidi kujiimarisha, tuzidi kwenda na wakati. Miradi hii ya kilimo yani wakati yani ni kitu cha kucheza nacho vizuri sana, kwa sababu hatua moja tusipoiwahi sasa hivi inaweza likatokea jambo tukarudi nyuma afu tukajikuta tena nguvu yote tumeipoteza. Tukijikusanya tena na tunaona mnavyohangaika, rais wetu hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, alifanya harambee mpaka Ikulu wakati anazindua AGRF yenye wenyewe lengo ni kukusanya fedha kwa ajili ya miradi hii, lakini hajaishia hapo. Hata kipindi cha AGRF ile summit amehangaika na kweli fedha zimekuja. Kwa hiyo serikali kuu kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Kilimo na tume yetu inahangaika sana kuwa wabunifu kuweza kupata fedha, lakini kuziingiza na kuzisimamia ili mradi miradi hii ikamilike na kweli ajenda hiyo ya 10-30 iende ikatendeke kwa vitendo na tukazalisha ajira na kunyanyua maisha ya Watanzania wetu mmoja mmoja na uchumi wa nchi yetu. Sisi tuko site, tuendelee na kazi, bado kamati iko vizuri mpaka hapo wenyewe mtakapotuambia miradi imeisha, turudi tena ndani tukaongelee mengine. Asanteni sana.
Mimi binafsi kwanza, kwa niaba ya wizara na waziri wangu Comrade Bashe, ni shukuru kamati ya kudumu ya Bunge kwa kukubali kutembelea miradi yetu ambayo tumewapangia katika hii awamu ya kwanza ili kuona hali halisi ya utekelezaji kulingana na fedha ambazo Bunge tukufu kupitia kamati hii lilitupitishia. Lakini la pili ni mshukuru zaidi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza miradi hii kwa vitendo, kwa sababu mnapoona mpaka hatua hii ambayo tumefikia, fedha hizi zote ni msukumo na maono ya Mheshimiwa Rais na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwa kifupi kwamba maoni, ushauri, mapendekezo pamoja na maswali yote ambayo kamati imeyatoa, wizara itayafanyia kazi. Kwa kila jambo lililozungumzwa hapa tumelichukua kwa uzito mkubwa. Kikubwa tu tuwaahidi, jana tulikuwa na ziara katika jimbo la Mvumi, eneo la Ndogoe. Nafikiri nyinyi wote mmeona kazi kubwa inayofanyika pale. Awamu ya kwanza mpaka tulivyokuwa tumeenda jana, tunaendelea kulima shamba la ekari 5,000 katika awamu ya kwanza, na malengo ya ile shamba lote ni ekari 11,000. Mmeona pale kuna uendelezaji wa uchimbaji wa visima na mabwawa, kazi ambayo nyinyi wote wajumbe wa kamati mmeshuhudia. Leo tumekwenda katika eneo la Msagali katika halmashauri ya Mpwapwa. Nyinyi wote mmeona ujenzi wa bwawa kubwa lenye thamani ya bilioni 27 linavyoendelea pale. Na sasa hivi tuko katika mradi wa tatu katika eneo la Chinangali hapa, na lenyewe mmeona kazi kubwa inayofanyika hapa, ikiwemo uendelezaji wa mashamba, ujenzi wa nyumba kwa maana ya makazi ya vijana wetu.
Yote haya, moja ni kutekeleza maono ambayo yameshaanzishwa kwa maana ya BBT, Building Better Tomorrow, ama jenga kesho iliyo bora, ambayo sasa serikali tunataka kuichukua kama moja ya dira yetu ya kubadilisha kilimo nchini. Kwa hiyo hiyo ndio dira ya serikali, na utekelezaji wa dira hii ya serikali ndio unafanyika kwa vitendo kama hivi ambavyo nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Kwa nini tunafanya hivi? Lengo la serikali moja ni kwanza, tunataka kuwa na uhakika wa usalama wa chakula nchini. Ndio maana ya hii miradi yote mikubwa nchini. Tunataka sasa Tanzania tuwe wazalishaji wakubwa, ikiwezekana duniani, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Ndio maana tumekuja na miradi ambayo mwananchi wa kawaida, ukiacha wale vijana tu wa BBT peke yake, wao wana uwezo wa kulima kwa misimu miwili mpaka mitatu ndani ya mwaka mmoja. Lakini jambo la pili, kusaidia ajira nchini. Tunaamini kupitia mabadiliko makubwa ya kilimo ambayo yanakwenda kufanyika sasa hivi, tutaongeza ajira nyingi sana nchini, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo ametupatia sisi kufikia lengo la ajira milioni 8. Sehemu kubwa ya ajira hii ipo katika kilimo cha kisasa, na nyinyi wenyewe mnaona kilimo cha kisasa ambacho tunakifanya sasa hivi. Lakini la tatu ni kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, vijana wote ambao wako recruited kwa ajili ya programu hii, lakini maeneo ya jirani, vijiji ambavyo vinazunguka hii miradi, watafaidika sana na miradi hii. Lakini nne, kilimo sasa tunataka kiende kikachangie pato la taifa. Ndio maana tuna ajenda inaitwa Agenda 1030, kwamba tunapofika mwaka 2030 kilimo kitachangia 10%, yani ukuaji wa 10% wa kilimo utachangia 10% katika vile vile pato la taifa. Hayo ndio malengo ya wizara, na malengo haya yanatekelezeka kwa hizi kazi mnazoziona. Kwa hiyo nithibitishie kamati kwamba dhamira ya kufanya hii kazi tunayo, nia tunayo, na uwezo wa kufanya hii transformation tunayo, kwa sababu tumeamua. Bahati nzuri tuna timu nzuri ndani ya wizara, tuna watu wazuri ambao wote, kila shilingi moja ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia sisi itafanya kazi iliyokusudia. Kwa hiyo niombe tu kamati yako wakati wowote, sisi tuko ni watu huru, tunaruhusu maswali, maoni, ushauri wakati wowote, si lazima iwe wakati wa bunge ama wakati wa ziara maalum za kibunge. Mjumbe yoyote akiwa na jambo lolote ambalo anaamini lina faida kwa wizara na serikali kwa ujumla, sisi tutakuwa tayari kupokea mawazo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ziara bado inaendelea. Leo ni siku ya pili na bado tuna zaidi ya siku 8 mbele. Tuna mikoa mingine, sio Dodoma peke yake. Tutakwenda Tabora, tutakwenda Arusha, tutakwenda Iringa, tutakwenda Mbeya. Yote hii awamu tumekusudia tukuonyesha kamati kazi gani inafanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Kilimo, lakini na usimamizi mzuri wa kamati yako ya Bunge. Kwa baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona mambo mengi yanafanyika. Jana tulikuwa Ndogoe, tumeona pale pia kuna mradi ambao unaendelea wa umwagiliaji ambao kuna hizi nyumba zinazojengwa, lakini kuna visima vya maji vinavyochimbwa na mabwawa. Sasa nilikuwa na wito mmoja kwa wizara kwamba tuna maeneo ya wananchi ama vijiji vinavyozunguka miradi hii, na katika mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao ni kame sana, na hali halisi ya swala zima la upatikanaji wa maji tu ya kutumia pia ni changamoto. Sasa niombe wizara kupitia miradi hii inayojengwa kwenye maeneo mbalimbali kwenye mkoa wa Dodoma na maeneo mengine ambayo miradi hii inaendelea, swala la maji, vile visima vinavyochimbwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, waone ni namna gani wananchi wetu wananufaika kupitia miradi hii. Kwa maji ya kichimbwa yasiishie mashambani, yaende yawafikie na wananchi wetu ambao wako pembezoni wanaozunguka kwenye maeneo ya mradi. Pamoja na kwamba na fursa zingine nyingi wanazipata, lakini kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana wizara walione hilo. Kama hawawezi kutumia maji yaliyoko ndani ya mradi, basi tuone namna gani kabla hawajamaliza miradi yao waweze kuwachimbia wananchi visima ambavyo wanaweza pia ili kupunguza mwingiliano wananchi kuingia kwenye eneo la mashamba au kutumia gharama kubwa tena kwanza kuyatoa maji eneo moja kuwapelekea wananchi kule. Kwa hiyo tuone kama wataweza wakiona gharama inawaruhusu kusogeza maji kwa maana ya mtandao kuwapelekea sawa, lakini kama wakiona hairuhusu basi tuwaombe wachimbe visima ili tuweze pia wananchi hao pamoja na manufaa ya kilimo, lakini pili waweze kupata hiyo huduma ya msingi kabisa ya upatikanaji wa maji safi salama kwa wananchi wetu wanaozunguka miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitamani niliseme hilo kwa sababu na ni declare interest Dodoma mimi nyumbani.
Kwa hiyo naifahamu Dodoma vizuri, lakini wengi wetu hapa pia tunaona hali halisi ya Dodoma jinsi ilivyo. Kwa hiyo tusiishie tu kwamba kulima, lakini pia na huyu mtu aweze kupata maji safi na salama, tupunguze na magonjwa ya milipuko. Mara nyingi Dodoma tukiwa tunapata magonjwa pasipokuwa na tija. Kwa hiyo miradi iwe na manufaa kwa namna ya namna hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa muda, asante sana.